Kwa majina anaitwa Frank Mwananziche, diwani wa kata ya Mlali. Siku za hivi karibuni, kutokana na mvua kubwa hizi ambazo zinaendelea kunyesha, kumekuwa na matukio ya kujitokeza kwa mamba kwenye mto wetu, ambao kwa asili hatujawahi kuona wanyama wakali kwenye mto wetu, lakini sasa kumekuwa na matukio ya kuonekana kwa mamba. Lakini pia serikali imechukua hatua za haraka kwa watu wenzetu hao wa TAWA kufika mara moja na kuugua mamba mmoja leo, lakini wameendelea kuweka operation za kusaka mamba wengine ambao wameonekana, kwa sababu ni zaidi ya mamba wanne ambao wameshaonekana. Kwa hiyo wameweka mitego ya kuona kwamba mamba wote walioko wanaondolewa kwenye mto ili wananchi waendelee kuwa salama. Lakini nitumie nafasi hii pia kuendelea kutoa tahadhari kwa wananchi, kuchukua tahadhari kwenye maeneo ya mto, kwa sababu kulingana na mvua hizi na tunalo bwawa la Mindu, inawezekana mamba wale wataendelea kupanda. Kwa hiyo sisi tunashukuru serikali pamoja na TAWA ambao wamekuja kutoa elimu ambayo ni tahadhari ambazo zitatusaidia kuchukua tahadhari ili tusiweze kukabiliana na maafa kutokana na hao wanyama wakali ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye huo mto wetu Ngerengere.
Baada ya kupokea hii taarifa ya uwepo wa mamba ambaye anahatarisha maisha ya wananchi hususan kwenye hili eneo la Mlali, na imeonekana mamba huyu amekuwa wakitembea katika hili eneo la Mlali, Changarawe, lakini mpaka na Madaganya. Kwa hiyo tulipopokea maelekezo kutoka kwake kwamba mamba yuko hapa, kwa hiyo TAWA mnatakiwa mfike kwa haraka, na sisi kwa haraka hatukuchelewa, tukawa tumefika. Tulikuwa kwenye majukumu mengine, lakini ilibidi tukimbie haraka, na bahati nzuri tulipofika pale tukamkuta mamba yule yuko pale. Lile eneo ni eneo la kivuko ambalo ni mpakani mwa kata ya Mzumbe na pamoja na kule kijiji cha mtaa wa Madaganya. Kwa hiyo tumempiga pale, na tunavyozungumza hivi yuko kwenye gari, na bahati nzuri wananchi waliojitokeza pale tumeweza pia kuwapa tahadhari za msingi za namna ya kuepuka hawa mamba, kwa sababu pamoja na kwamba amepigwa huyu, hawa ni wanyama ambao wanasafiri umbali mrefu. Kwa hiyo unaweza kukuta tena mwingine labda kwa baadaye akajitokeza tena, lakini atakapojitokeza tuwaombe mtupe taarifa kwa haraka, na sisi tutafika kwa haraka, tutachukua hatua zinazostahili, na ukizingatia tuna kituo chetu kiko hapa Sangasanga, kwa hiyo sio mbali. Kwa hiyo matukio yote tutayatendi kwa wakati. Unaona? Kwa hiyo basi njia kubwa ya kuwaepuka hawa mamba ni kuepuka kufanya shughuli zetu ndani ya maji, kwa sababu mamba huyu ana uwezo wa kuogelea mpaka zaidi ya kilomita 32 kwa lisali moja. Kwa hiyo unaweza ukaona mamba anaweza akatoka Kionda kwa kupitia huu mto Ngerengere mpaka akafika mpaka Mlali na akarudi kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ndio maana tunasema ukiingia kwenye maji ni lazima uchukue tahadhari za msingi, na ana uwezo wa kuona umbali mrefu, lakini pia huyu mamba yeye ana uwezo wa kukaa ndani ya maji akiwa amezama kwa muda wa dakika 60, kwa maana ya lisaa lizima. Na kwa tabia yake ya mawindo ni kwamba mamba hawindi kwa kushtukiza, labda iwe bahati mbaya. Yeye anachokifanya anajaribu kukagua yale maeneo, akishagundua kwamba mawindo yake yanapatikana hapa, kwa sababu yeye anakula samaki, nyama, saa nyingine sasa akiwa na njaa ndo anamwinda mpaka binadamu. Kwa hiyo ana uwezo wa kujua ili eneo watu huwa wanakuja kuchota maji au kuogelea au kufanya shughuli zozote, kunywesha mifugo, akakaa pale akajifunza mazingira jinsi mnavyofanya zile shughuli zenu pale zaidi ya wiki nzima. Kwa hiyo ndio maana siku akija akiamua kufanya shambulio, mamba hawezi kukosea.
Ambavyo mmeona hapa pana mto Mlali. Mto Mlali ni mto ambao ni mkubwa, wananchi wanatumia kwa matumizi kwa matumizi ya ndani, kwa maana pia kwa wanapikia, wanafua, wanaoga, wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo ni mto ambao unatumika na wananchi wanakwenda mara kwa mara na unaungana na bwawa la Mindu. Kwa hiyo hivi karibuni kumetokea na uwepo wa mamba. Mpaka juzi nilipata taarifa ya mamba wanne wanaonekana katika mto huo. Lakini kama nilivyosema, serikali ni sikivu, imesikia kilio cha wananchi. Tumeelekeza watu wa TAWA kufanya kuangalia namna ya kuwatafuta hao mamba. Na leo wapo hapa TAWA na wenyewe wanaendelea kufanya msako wa kutafuta hao mamba. Na tayari mamba mmoja amepatikana kama ambavyo umejionea, lakini bado wako hapa, wako katika kufanya zoezi kuhakikisha wananchi wa eneo hili wanakuwa salama na maeneo jirani wanakuwa salama. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaasa wananchi kwamba sasa hivi mvua zinaendelea kubwa. Kuna mamba ambazo zinasafiri na mto kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine. Kwa hiyo wasione kwamba eneo lile, pamoja na kwamba tunatafuta mamba hao na Kuwachukua kama ambavyo tumefanya hapo, lakini wachukue tahadhari pia kama wananchi kwamba anapotaka kufanya matumizi yake ni vema akachota maji akakaa pembeni kabisa, asifanye matukio akiwa ndani, asioshe au kufanya shughuli zake akiwa ndani ya mto. Hilo tu, lakini pia kuchukua tahadhari kwa sababu kuna uwepo wa mamba maeneo hayo, lakini tayari serikali iko kazini kuhakikisha inaweka usalama wa wananchi.